Almuhallab ni mmoja katika wafalme waliopita, alionekana anasema labisa jubba min khiz, alivaa juba la thamani kubwa. Fakana yatabakhtaru fi mishyatihi, akawa anakwenda kwa mbwembwe. Tabakhturi ni ule mwendo wa kujiona, watu wa Mombasa wanaita gogi, anakwenda kwa gogi, anajifakhirisha. Kaja mcha Mungu mmoja akamwambia, ya hadha inna Allaha yubghidhu mithla hadhihi almishya, Mwenyezi Mungu anachukia mwendo huo, kujiona. Katika Qur'an, wala tamshi fil ardi maraha, ndio wala usitembee katika hii ardhi kwa kujiona, kwa gogi, usitembee hivyo. Allah kakataza. Sasa kwa nini unatembea hivyo? Yule bwana akageuka na guo lake lile, akamuuliza, ama taarifuni, kwani wewe hujanijua tu mimi ni nani? Wewe hunijui kwani mimi? Yaani watu wote hawa wananijua, wakiniona wao wananipa heshima yangu, wewe hujanijua tu? Akamwambia, bala aarifuk, mimi nakujua. Unanijua vipi? Asema, awwaluka nutfatun qadhira, mwanzo wako ni manii machafu. Wa akhiruka jifatun, awwaluka nutfatun madhira, mwanzo wako ni manii machafu. Wa akhiruka jifatun qadhira, na mwisho wako ni mzoga unaonuka. Wa anta baina dhalika tahmilu lmadhira, tahmilu ladhira, na wewe kati ya hai na kifo unabeba uchafu tumboni mwako. Daurat miyah, toilet ziko ndani ya tumbo lako, unatembea nazo mwenyewe, una habari. Kama unataka nikujue we ni nani, taarifu yako we ni huyo. Awaluka nutfatun madhira, matone ya manii ambayo yakikauka huwezi kutembea mbele ya watu, yanaonekana, utayasafisha tu. Wa akhiruka, mwisho wako, kama utakufa wewe udondoke hapo barabarani, wiki nzima uko hapo, watu watakuwa hawapiti tena kwa Haji Tumbo. Jamani, msipite, harufu kali, kuna nuka. Ni wewe huyo. Wa anta baina dhalika tahmilu al-adhira, na hapo hapo sote tunakaa, tuna vitu tumboni mwako tunatembea navyo vichafu. Huyo ndo wewe. Na kujua yule bwana alivyoambiwa asili yake alivyo, akaona haya, kumbe mimi ndiko niko hivyo. Unajiona tu mbele ya watu. Kuwa mutawadhi, hali yako ni mbaya mwanadamu,